Miezi 6 ilikuwa imepita tangu KIMO aanze kuishi kwenye chumba chake mwenyewe. Ukaribu wake na Munira uliongezeka. Hata hivyo, uhusiano wao haukuvuka hatua yoyote kubwa zaidi ya lile busu walilochangia siku ya kwanza walipotolewa out na Martha. Hawakupenda kujiita wapenzi, japo walikuwa wakipendana sana. Walipenda kujitambua kama marafiki wa kweli. Lakini mpaka muda huo KIMO hakuwa amewahi kumuona wala kuzungumza na baba yake, na alianza kuzoea maisha hayo. Namna mama na dada yake walivyokuwa wakimjali, hakuhitaji msaada wowote tena kutoka kwa baba yake. Alipata kila kitu alichotaka. Mama yake pia alimtembelea mara 2 kwa mwezi huku akimpelekea vitu vingi. Alitaka kumpelekea gari la kutembelea lakini alilikataa. Hakupenda kujionyesha kuwa na utofauti mkubwa na wapangaji wenzake waliokuwa na maisha ya kawaida. Mama yake alimshawishi pia amtafutie nyumba nzima ya kupanga maeneo ya Masaki au Mikocheni, lakini alikataa. Maisha ya Mwananyamala yalikuwa rahisi, ya furaha na yenye burudani nyingi. Edmundi na Munira walimpa kampani ya kutosha na hakupenda kuishi mbali nao. Ukimtoa mama na dada yake, wao walikuwa na nafasi kubwa kwenye moyo wake. KIMO alikuwa kipenzi pia cha wapangaji wenzake. Alijitolea kuwapiga picha bure kwenye sherehe mbalimbali za watoto wao. Sifa zake katika upigaji picha zilianza kuenea Mwananyamala nzima na maeneo mengine ya Kinondoni. Weekend nyingi alikuwa akiitwa kwenye sherehe tofauti tofauti kupiga picha na kujipatia fedha nyingi. Kila harusi alikuwa na uhakika wa kuingiza shilingi milioni 2 hadi 3. Fedha haikumpiga chenga. Ilikuwa imebaki miezi miwili tu hadi ahitimu masomo yake. Elimu aliyokuwa ameipata chuoni ilimwongezea ujuzi usioelezeka. Alikuwa amejifunza vitu vingi mara 100 zaidi ya vile alivyokuwa akivifahamu kwa kujifunza mwenyewe. Zaidi ya kunoa ujuzi wake wa upigaji picha, alijifunza pia kutayarisha matangazo ya video, kutengeneza graphics za kuvutia na kwa ujuzi mkubwa kutengeneza animation na kazi nyingine za ubunifu. KIMO alikuwa bize kwenye laptop yake. Mlango wa chumba chake ulifunguka na Munira aliingia ndani. Ilikuwa imepita wiki 2 tu tangu afanye mtihani wa kumaliza kidato cha 4. Alionekana kutokuwa mchangamfu kama siku zote. Alifika na kukaa kitandani.
Babe, nina kitu nataka kukuambia, lakini kiukweli kimenifanya nijikute njia panda.
Munira alianzisha maongezi. Babe lilikuwa jina walilozoea kuitana, na kwao halikuwa na uzito kama litumiwavyo na wapenzi wa kawaida. Walilitumia kama ishara kuwa uhusiano wao ni zaidi ya urafiki. Walikuwa na urafiki ambao kwa spidi ya kupiga kope ungeweza kugeuka kuwa uhusiano wa kimapenzi. KIMO alizima laptop yake ili kumpa umakini zaidi Munira alionekana kuwa na huzuni kali. Nini Muni? Unanishtua ujue?
Nitasafiri kesho. Mjomba wangu wa Oman amenikatia tiketi ya ndege, anataka niende mara moja, kuna shughuli muhimu anataka nikafanye.
Si unaenda kwa muda tu na utarudi? Sasa kwa nini umekosa raha?
No, sidhani kama nitawahi kurudi, ndio maana sina raha.
Mjomba wako amekuambia kitu alichokuitia huko? KIMO alianza kuchukulia serious maongezi hayo. Alihisi kuna kitu hakipo sawa.
Ameniambia lakini nahofia kukuambia.
Muni, we niambie tu mama. I am listening.
Anaenda kunioza.
What? What do you mean kukuoza?
Familia yangu, I mean wajomba zangu ambao wengi wanaishi Oman, wamepokea mahari kutoka kwa mwanaume wa huko ambaye hata simjui, ili niende kwa mke wake wa tatu. Anko zangu wana sauti zaidi kumzidi hata mama. Kwa desturi zetu, kwa kuwa baba ameshafariki, mama hana nguvu kubwa ya maamuzi. Kibaya zaidi ni kuwa mahari iliyotolewa ni kubwa, hivyo wamemshinikiza mama akubali mimi niende kuolewa.
Munira alijieleza kwa kigugumizi, kwikwi na kwa sauti ya tabu iliyoathiriwa na kilio alichoshindwa kukizuia. But why Munira? I mean, leo ndio unaniambia mambo haya? Munira hakuwa na jibu zaidi ya kulia kwa uchungu. Alitamani siku hiyo iwe Aprili 1.
Alimsubiria kuona kama angemwambia aliyosema ni uongo tu na kwamba alitaka kuona angesemaje, lakini kilio chake kilikuwa na majibu tofauti. Alikuwa akisema ukweli.
Baadaye Kimo.
Alitamka na kuondoka. Kimo hakutarajia kupata habari mbaya kama hiyo tena katika kipindi ambacho akili yake ilikuwa imetulia na furaha iliyokuwa imepotea ilikuwa imerejea tena. Ilikuwa ni kama amechomwa mkuki wa moto moyoni. Alitamani ingekuwa ndoto aamke usingizini kushuhudia maisha halisi. Haikuwa ndoto. Kilichotokea kilikuwa kweli. Joto la daa lilikuwa limepungua kiasi, lakini alihisi shati alilokuwa amevaa lilimbana. Mwili uliishiwa nguvu na alihisi kizunguzungu. Hapo ndipo alipogundua kuwa alikuwa akimpenda Munira. Aliamua kujilaza kitandani asijue cha kufanya. Akiwa na lundo la mawazo kichwani, simu yake iliita. Munira alikuwa akipiga.
Naomba uje hapa nje.
Sauti yake iliyokuwa na kwikwi ilisikika. Aliinuka haraka haraka na kutoka nje. Alimkuta akiwa amekaa kwenye jiwe lililokuwa nje ya nyumba yao akilia kwa uchungu.
Nipeleke sehemu private, mbali na nyumbani. Nataka tuongee kwa mara ya mwisho.
Kimo alifikiria haraka na kumshika mkono kuelekea barabarani. Alisimamisha bajaji iliyokuwa ikipita. Naomba utupeleke Seacliff. Ndani ya bajaji, Munira alilala kifuani kwake huku akiendelea na kwikwi zilizosababishwa na kulia sana. Wote walikuwa kimya zaidi ya muziki uliokuwa ukipiga kwenye chombo hicho. Mashairi ya wimbo maarufu uitwao Nitampata Wapi yalisikika kwenye spika kubwa zilizokuwa zimefungwa kwenye bajaji hiyo. Wimbo huo ulikuwa kama umeandikwa kwa ajili ya Kimo. Alijiuliza ni wapi atampata tena msichana atakayemzoea kama Munira. Walifika Seacliff na kuchukua chumba kilichokuwa kwenye ghorofa ya pili. Ilikuwa ni suite pana na ya kuvutia. Taa zenye mwanga mkali kwenye chumba hicho ziliamulika vyema macho mekundu ya Munira yaliyokuwa yamevimba.
Nataka nikaoge kwanza.
Munira alisema kwa sauti ya chini. Okay. Huo mlango hapo kulia ndio bafu. Aliingia bafuni na kumwacha Kimo akijaribu kuwasha TV kubwa iliyokuwa chumbani humo, walau wapoteze mawazo. Hakuwa na wazo lolote la kipi watakachoongea hotelini hapo.
Kimo, please njoo.
Sauti ya Munira ilisikika kutoka bafuni. But si unaoga? Nitakujaje huko?
We njoo tu.
Alinyanyuka na kuelekea bafuni. Mapigo ya moyo yalianza kwenda mbio kama mtu aliyefumaniwa. Aliufungua mlango wa bafu na macho yake yakatua kwenye mguu mweupe wa Munira uliokuwa umetokeza kwenye jakuzi. Mapigo yake ya moyo yaliongeza kasi. Shit, alijisemea kimya kimya. Sehemu kubwa ya mwili wa Munira ilikuwa imefunikwa na mapovu ukitoa mguu wake wa kushoto na kichwa. Nywele zake laini zilikuwa zimeloana na kuzifanya ziwe nyeusi zaidi.
Babe, humu ni bafuni. Kwa nini bado umevaa nguo?
Alihoji Munira. You mean nije nioge na wewe?
Of course, njoo humu.
Mapigo ya moyo ya Kimo yaliongeza tena spidi. Alivua suruali na shati alilokuwa amevaa na kubakiza boxer tu. Askari wake mtiifu alikuwa ameshachechamaa ndani ya boksa hiyo. Aliingia kwenye jakuzi huku bado akili yake ikiendelea kutafakari kama yupo kwenye ndoto au dunia halisi.
Kimo, please kiss me like you've never kissed me before.
Hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza kumsikia Munira akiongea Kiingereza. Hakusita, aliufuata mdomo wake laini na kuanza kumbusu kama vile hiyo ndio ilikuwa siku yake ya mwisho kufanya hivyo. Munira alitoa miguno ya kimahaba iliyompa mzuka zaidi.
Make love to me, baby.
Munira alisema kwa sauti kama ya mtu aliyeshikwa na pumu. Mili yao iligusana kwa kuteleza. Matiti laini ya Munira yalimgusa kifuani kwake. Ngozi yake ilikuwa laini kama ya mtoto na iliufanya mwili wake usisimke zaidi. Aliendelea kumbusu. Wote walikuwa wakipumua kwa nguvu. Miguno mikali ya kimahaba ya Munira ilizidi kulitawala bafu la hoteli hiyo.
Macho yake yalibadilika na kuwa kama ya teja aliyejichoma sindano ya cocaine. Yalimpa hasira zaidi ya askari wake aliyekuwa amekaza, huku akiutafuta upenyo amwage mzigo uliokuwa unabisha hodi. Kimo hakuchelewa. Alijaribu kuuingiza ufunguo wake kwenye kitasa, lakini kulikuwa na ugumu.
Sijawahi kusex babe, please fanya taratibu usiniumize.
Kweli Muni? Aliuliza kama mtu asiyeamini alichosikia.
Yes, wewe ndio wa kwanza.
Upenyo ulipatikana. Kufumba na kufumbua, Kimo alikuwa ndani mwa Munira. Munira alitoa mihemo, miguno na sauti za kufurahia tendo hilo zilizogonga kuta za bafu la kuvutia la chumba cha hoteli hiyo na kuwarudia masikioni mwao. Munira alimkumbatia kwa nguvu Kimo na mwili wake kugeuka kama mtu aliyepigwa na shoti. Alishindwa kuuzuia mdomo wake kuongea sentensi alizozisema bila yeye mwenyewe kuzielewa. Utamu aliousikia ulikuwa ni zaidi ya ndoto za mapenzi zilizokuwa zikimujia usiku. Hakuchukua muda, Kimo naye aliutua mzigo wake na kujihisi kwa sekunde 30 akiwa kwenye sayari nyingine. Wote walifika kwenye kilele cha mlima Everest kwa kishindo. Walikumbatiana kwa takriban dakika moja na wote wakipumua kwa nguvu kama waliokimbia umbali mrefu. Kimo hakuamini kama amelionja penzi la Munira kwa mara ya kwanza. Baada ya kumaliza, Munira aliendelea kukaa kwenye jakuzi akiogopa hata kumwangalia usoni. Alishangaa kumuona akilia kwa uchungu huku machozi yakimiminika hadi kifuani mwake. Babe, mbona unalia tena? Kimo aliuliza kwa hamaki wakati akiwa ameshatoka nje ya jakuzi na akiwa amejifunga taulo tu. Munira hakujibu zaidi ya kutikisa kichwa kuashiria,
Hapana, sijaumia.
sasa kwa nini unalia? Njoo basi huku chumbani tuongee. Alimvuta kumtoa kwenye maji. Alichukua taulo jeupe na safi lililokuwa humo na kuanza kumfuta maji kichwani. Munira alikuwa bado akilia, mkono wake ukiwa umeuziba mdomo na akihema kwa shida. Unaniogopesha babe. I'm so sorry,
No Kimo, it was so amazing. Asante kwa kunitambulisha kwenye dunia hii mpya kwangu. Umenifundisha mapenzi.
alisema na kumwangalia usoni kwa mara ya kwanza tangu wamalize mechi yao fupi.
Nakupenda Kimo.
I love you too, Muni. Waliondoka bafuni kwa pamoja na kurudi chumbani. Kimo alihisi yupo ndotoni. Moyo wake ulijaa furaha alipozidi kugundua kuwa hiyo haikuwa ndoto kama ndoto nyingi alizokuwa akiziota akiwa na Jamila ama Rihana. Alivaa boxer yake na vest nyeusi aliyokuwa nayo na kupanda kitandani. Munira alivaa nguo nyepesi iliyoonesha ndani na kuyapa macho ya Kimo burudani ya aina yake. Alikuwa amevaa nguo ya ndani peke yake na kukiacha kifua chake kipate hewa ya kutosha.
Naomba nilale kifuani kwako.
Munira alideka. Kimo alimpokea kifuani mwake na kumbusu shavuni. Siamini kama unaondoka kwenda kuwa mke wa mtu mwingine. Mbaya zaidi, mimi ndiye nilimfungulia njia na anakwenda kukufaidi zaidi,
Babe, amini maneno yangu, wewe ni kitu bora zaidi kuwahi kutokea maishani mwangu. Nitaikumbuka siku hii mpaka nitakapoenda kaburini. Sitakuja kumpenda mwanaume mwingine kama ninavyokupenda wewe.
alisisitiza Munira. Kama unanipenda, kwa nini sasa umekubali kwenda kuolewa na kuwa mke wa tatu na tena na mwanaume usimjua? Umekosaje sababu ya msingi ya kueleza wajomba zako ili kuwakatisha tamaa?
Unadhani nimekubali kirahisi tu? Hujui tu kinachoendelea. Nililia sana, nimekataa sana, lakini ndugu zangu wabaya sana wale. Mama alikuwa upande wangu, wamemtishia mama mambo mengi na huwategemea kwa kiasi kikubwa. Tulikuwa njia panda.
Trust me, sijui nitaishi vipi bila kuwa na wewe karibu.
I know, mimi pia. Kiukweli kabla ya wewe kutokea kwenye maisha yangu, nilikuwa msichana mpweke sana. Umeniletea furaha kwenye maisha yangu. Nitakukumbuka daima my love.
Are you sure sijakuumiza? Kimo alibadilisha mada.
Nimeumia kiasi tu, nimetoka damu kidogo. Nimesikia utamu wenye uchungu.
Munira alijibu na kukaribisha kicheko kilichomwambukiza Kimo pia. Usiku huo waliongea kwa saa 5 hadi saa 10 alfajiri kabla ya usingizi kuwachukua. Walilala hadi saa 4 asubuhi. Waliamka na kurudi moja kwa moja nyumbani. Hawakutaka kufanya siri tena kuwa walikuwa pamoja usiku uliopita. Bi Kulthum hakuwa na kinyongo nao kwa kuwa alifahamu jinsi mwanaye alivyokuwa akimpenda KIMO.